Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Tupo na mwanadada Zari the Boss Lady. Kama nilivyotoka kuelezea kwamba Zari bana, siku ya jana ilikuwa ndio siku yake, alitimiza miaka 41. Ni mwanamke ambaye anaonekana bado ni mdogo, kwa sababu sikuamini kama Zari ana miaka 41 kiukweli. Watu ambao huwa wakikwambia miaka yao hata kuamini huwezi kuamini. Mange Kimambi, Zari the Boss Lady. Mange Kimambi ukimwangalia Mange Kimambi yeye pia ana miaka 41, lakini wana tofauti tofauti na Zari ni miezi kadhaa. Umeona, kwa sababu hapa alisherehekea kama ilikuwa kama vile mwezi wa 4 hivi au wa 3, kama sio wa 3 huko alisherehekea miaka 41. Zari naye amesherehekea mwezi wa 9. Sasa tuweza kuona vitu vingi sana Zari aliweza kuvifanya katika wiki yake au wiki hii anayesema ni wiki yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Ameweza kupeleka zawadi sehemu tofauti tofauti, sehemu ambapo kuna watoto ambao wana uhitaji, ameweza kuwasaidia, ameshare nao, amekula nao, ameenjoy. Lakini pia watu wakasema kwamba wakampongeza kwamba hongera sana Zari the Boss Lady kwa kitu ambacho umekifanya. Hiyo ndio maana halisi ya kuwa star, halafu na kuwa na unakumbuka wapi ulikotoka, kwa sababu walio wengi sisi wengi wote tumetoka katika familia za chini sana, familia duni. Kwa mwisho wa siku unapokuja kufanikiwa, kumbuka kule ulikotoka. Kuna watu ambao wana uhitaji, kuna watu ambao wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo unaenda ukawasaidia wale watu na utapata baraka zaidi kesho na kesho kutwa, utaongezewa zaidi pale ulipotoa. Hicho ndio kinachofanyika. Kwa hiyo Zari the Boss Lady baada ya kuwa ameenda kule, alitoa zawadi tofauti tofauti. Sasa amekuja pia hapa akaja akaposti picha moja safi kwa picha kwenye peji yake, na picha moja ambayo ni kwa ajili ya kusherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Na kuja kusema kwamba it's a whole new chapter for me and God is going to do great things in me. Akasema kwamba with my life, happy birthday to me. Ilikuwa ni siku ya jana. Kwa hiyo tunasema kwamba happy birthday in, anasema kwamba tunasemaje belated eh? Okay, nikaja nikata kusema in advance jamani. Kwa hapa Zari the Boss Lady hapa anasema kwamba it's a whole new chapter for me and God is going to do a great things in me. Anasema kwamba with my life, happy birthday to me. Hizo huo ndio kwa ujumbe wa Zari the Boss Lady kwamba kiukweli ni kama vile ukurasa mpya kwake na Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa ndani yake. Akasema kwamba ndani yake na kwenye maisha yake kwa ujumla, maanake yeye pamoja na watoto wake wote anaenda kuwafanyia kitu kikubwa. Zari the Boss Lady huyo. Huyo akaja kusema wa kwanza ilikuwa ni Tess Chocolate, akasema kwamba wow, so amazing. Huyo anaitwa Zari Nation akasema happy birthday darling, I love you so much. Huyo akasema kwamba happy birthday Georgias, you're so so beautiful, oh my god. Akasema kwamba happy birthday Queen Zari the Boss Lady. Akasema kwamba happiest birthday mama Tiffah. Akasema kwamba huyu mwanamke ni mzuri jamani, hongera kwako. Akasema kwamba happy birthday to you my love. Zari the Boss Lady akamjibu na kusema kwamba sexy darling, look at what you did to me. Wasema kwamba nahisi wanafahamiana huyu. Wanasema kwamba happy birthday mama Tiffah, hongera sana, Mungu akupe miaka mingi na yenye mafanikio. Mungu akupe miaka mingi na yenye mafanikio. Of course Mungu aendelee kumlinda, aendelee kumweka leo na kesho, aendelee kuwepo Zari the Boss Lady. Hicho au hilo ndo ombi la watu wengi. Wasema kwamba happy birthday mama T, Mungu akusaidie sana. Wasema kwamba new age boss lady. Wasema kwamba kali sana shemela wetu, wewe ni mrembo sana. Wasema kwamba makitobe wangu. Wasema sijui ni nini hicho. Ganda hiyo wanajua nao, Waganda wanakuja kumpongeza mwanadada Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba happy birthday is the foundation. Wanasema kwamba du, Zari wewe ni kiboko, ni mzuri hadi raha isee. Wanasema kwamba happy birthday to you Zari the Boss Lady, Mungu akupe maisha marefu zaidi na mafanikio zaidi. Hakika Mungu ni mwema, hope atafanya hivyo. Unasema kwamba Mama T, wewe ni mzuri, ni msafi, unajijali, unapendeza kama nini. Hongera sana kwako. Unasema kwamba dear, you know what? Wewe ni role model wangu na kutakia miaka mingi yenye baraka na mafanikio. Hakika wewe ni wa mfano. Huyu anasema kwamba how much dear, you look so young, kwamba unaonekana bado mdogo sana. Unasema kwamba wow, so smart, so beautiful, happy birthday to you, my role model Zari the Boss Lady, my forever inspiration, my favorite star. Enjoy your new age, love, be blessed forever. It's your day mami, enjoy Zari the Boss Lady.
Unasema kwamba may Lord continue to be open all kind of amazing beautiful opportunity for happiness in your life. This is my greatest prayers for you. Happy birthday Queen. Mungu akuweke sana. Watu wengi wanamtakia mafanikio yaliyo mema, mafanikio bora, aweze kufika mbali zaidi hapo, zaidi ya hapo alipo kwa sasa hivi. Na ni kitu kizuri pia kuombeana. Unajua kama kweli mtu unampenda, fanya kumwombea tu awepo, hata kama wewe hakufaidishi chochote, lakini muombee tu mwenzako. Ndio maana tunafundisha pia tuwapende mpaka maadui zetu. Muombee adui yako hata kama anakuchukia, ila aweze kuishi siku nyingi, aweze kuishi miaka mingi, ili kesho aje aone baraka za Mwenyezi Mungu ambazo Mungu akuwekea, aaibike kama alikuwa anakuchukia pasipo na sababu. Huyu anasema kwamba Zari, huyu ni mwanamke ambaye anajielewa sana, ni mwanamke mstaarabu, mjasiri, haogopi chochote wala hayumbishwi na maneno ya watu. Anasimama yeye kama yeye kuweza kukuza familia yake na vitu vingine, kusimamia miradi na mambo yote kama hayo. Kama Zari mwanamke mwelewa, mpambanaji, ameweza kusimama yeye mwenyewe, anapambana na familia yake mpaka leo hii familia yake imefikia huko ilikofikia. Watoto wamekuwa, akina Rafael, akina Pinto, akina Lil Q wameshakuwa watu wazima sasa hivi. Wanasema kwamba sijachelewa kukuishi, mdada mrembo, Mwenyezi Mungu akupe heri. Wanasema kwamba love you sis. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady, wewe ni mzuri sana na una kila sababu ya kuwa mrembo. Mimi kikweli napenda sana ninavyokuona ukiwa na furaha. Mashabiki ambao wanampenda Zari wanapenda muda wote wamuone akiwa na furaha, ana enjoy na furaha, vitu kama hivyo. Huyu anasema kwamba Zari, wewe ndo kiboko yao, hakuna kama wewe. Heri ya siku ya kuzaliwa, Mungu akupe umri mrefu zaidi. Yeah, of course unajua kuja kufika miaka ya Zari the Boss Lady miaka 41 na si maana yake ameshamaliza 40, tunaanza kutafuta 50, kwa bado miaka kama 9 hivi, Mungu akimsaidia afikishe miaka 50. Alafu unaona bado kabisa kaonekana bado ni kama mwanamke ambao sio umri wake umeenda kivile, yani unaonekana vile bado kabisa. Unasema kwamba happy blessed birthday to you my darling, more grace. Unasema kwamba Zari the Boss Lady, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri sana kiukweli. Anasema kwamba happy birthday Zari. Zari akaja akamjibu na kusema kwamba thank you, akaweka emoji ya kushukuru. Anasema kwamba happy born day queen, happy born day queen. Hizo ilikuwa ni comment za watu kwa mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kuwa ameposti picha ambayo ni picha moja safi akijitakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako, sisi nao tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.